Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma waj'alna min ibadika as-salihin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika darasa la fiqhi ya madhhab ya Imamu Shafi'i, tukiwa tuendelea kusoma kitabu na sharhi ya Safinati Najaa. Darasa la mwisho tulikuwa tumesema mwenye kitabu alivyotuambia, faslun man intaqadha wudhuuhu haruma alayhi arba'atu ashiya, yule ambaye ametengukwa na udhu ni haramu kufanya mambo manne. Haya tulikuwa tumeeleza katika darasa la man intaqadha wudhuuhu, yule ambaye ametengukiwa na alwudhu. Tukataja mambo mawili, tukabakisha mambo mengine mawili. Tunatarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika darasa hili tukamilishe sehemu hii, lakini ili kukumbushana, kwa sababu ni takriban wiki tatu sisi darasa la fiqhi, tulisema wanawazuoni wamegawanya alhadath katika sehemu tatu, lakini tunapomtizama sahibu safina anatueleza alhadath ni imma hadathul asghar au alhadathul akbar. Kwa yule atakayebarikiwa kuingia katika vitabu ambavyo ni vipana kiasi, ataona wanawazuoni wamegawanya hizi hadath ila thalathati anwa, na ni vyema tumetaja sisi kwa ishara, lakini naona ni vyema tuweke wazi jambo hili. Hadath ikiwa itatizamwa katika mambo ambayo yanamlazimu mwanadamu kuyafanya, itakuwa ni hadathain. Ima anapotengukwa na udhu kwake yeye ni wajibu kutawadha, ama anapokuwa katika alhadathul akbar anawajibika yeye kuoga. Kwa haya ni mambo ambayo kwamba yeye ni lazima ayafanye. Kwa hivyo tukaona wanazuoni wamegawanya katika sehemu mbili, alhadathul akbar wal hadathul asghar, ikiwa hizi hadathi ni katika mujibat lilinsan, mambo ambayo kwamba ni lazima kwa mwanadamu kuyafanya. Lakini tukiangalia hadath kwa muharramat, mambo ambayo ni haramu kwa yule mwenye hadathi, wa kwanza ni mwenye hadathul asghar, yule ambaye hana alwudhu, na ndiyo mada yetu, man intaqadha wudhuuhu haruma alayhi arba'atu ashya, yule asokuwa na alwudhu ni haramu kwake kufanya mambo manne. Na haramu bimaana yuaqabu fa'iluhu, anaadhibiwa ama anaandikiwa madhambi yule anayefanya. Wayuthabu tarikuhu, na anaandikiwa thawabu yule anayewachana nayo. Hii ndio taarifa, definition ya haramu katika mustalah ya fuqaha. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini vile vile kuna mambo ni haramu Kwa yule mwenye hadath, na hapa ndipo wanawazuoni wanatuambia alhadath al-awsat, alhadath al-awsat, ndio mada tutakayoizungumza baada ya haya. Kwake ni haramu kufanya mambo sita, ikiwemo janaba. Tutaeleza sisi inshallah baada ya kumaliza haya ambayo kwamba ni haramu. Kwa hivyo hapa wanazuoni wakasema kuna alhadathul asghar, ambapo ni man intaqadha wudhuuhu, yule ambaye ametengukwa na alwudhu, na kisha kuna alhadathul awsat, kuna hadath ya kati na kati, ambapo huyu kwake yeye ni haramu mambo sita. Kisha kuna alhadathul akbar, ambapo huyu kwake yeye ni haramu mambo 10. Hapa ndipo wa mahala walipo yagawanya wanawazuoni, ambapo hii sehemu ya tatu ambao ni alhadathul akbar sana inawahusu wanawake, mwanamke aloingiwa na ada yake au mwanamke ambaye ana damu ya nifasi, utakuja kuona ni haramu kwake kufanya mambo 10, na haya biidhnillahi taala ndio yale tutakayoyasoma katika darasa letu hii. Tukaelezwa jambo la kwanza ni as-sala, tumeeleza kwa mapana, yule ambaye hana alwudhu ni haramu kwake kuswali, na tukapanua sio sala peke yake, bali na chochote kinachofanana na sala kama sijidatu tilawa, tumeeleza katika darasa lililopita, sijidatu ashukri, kwa yule anayefanya sijidatu shukri hauwezi kulifanya bila alwudhu, na khutbatei aljumaa, kwa sababu katika baadhi ya riwaya wanazuoni kuwa khutba mbili za Jumaa ni niabatan an rak'atayn, ni niaba ya rakaa mbili. Kwa hivyo yule anayesimama kutoa khutbatul Jumaa lazima awe katika tahara iliyokamilika, tofauti na yule ambaye kwamba atakayetoa khutba ambao ni khutbatul Eid na mengineo, ni sunna kwake kuwa na alwudhu. Na haya ni masala inshallah tutakuja kuyaeleza kwa mapana. Hii ni sehemu ya kwanza ambapo yaingia katika fungu la sala. Jambo lingine ambalo ni haramu ni at-tawaf. Hili pia tumelieleza katika darasa lililopita, ambapo at-tawaf bimathabati sala, unapoingia al-Kaaba au Masjidul Haram, tahiyatul masjid, rakaa mbili za tahiyatul masjid, wewe badala ya kuswali rakaa mbili katika Masjidul Haram, wewe kwako ni sunna kufanya at-tawaf. Kwa hivyo tawaf bimathabati as-sala, na haya tumeeleza kwa mapana. Kwa hivyo mtu hawezi kwenda kufanya tawaf ikiwa hana alwudhu. Leo biidhnillahi taala tutafafanua kwa mapana jambo la tatu ambalo ni haramu kwa yule mtu ambaye hana alwudhu, na wanawazuoni wametueleza, na hili ni swala limetoholewa kutoka katika Al-Quran Al-Karim, kuwa masul mushafi, kugusa al-mushaf. Na hapa nitapenda muniazime masikizi yenu kidogo, kwa sababu tutajaribu kuangalia ni nini mushaf. Okay? Kwa hivyo wewe unapokuwa hauna alwudhu, ni haramu kwako kugusa almushaf. Yani na maana ukigusa amdan unapata madhambi, ama umeigusa kwa kutojua basi wewe ni maadhur, lakini ni lazima uyajue haya. La yamassuhu illa almutahharun. Qur'ani imeeleza swala hilo kuwa yeyote yule asiiguse Qur'ani, na sasa hivi ni almushaf, illa almutahharun, isipokuwa wale wenye tahara. Na haya pia tutakuja kueleza baadaye, maanake kuna tahara iliyoeleweka ambao ni kutawadha na kuoga, na kuna tahara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuwa mushrikuna ni najis. Je, na wao wanaweza kushika Qur'ani al-Karim al-Mushaf?
Yani masala tutakuja kueleza pengine katika fungu, katika mambo ambayo ni haramu kuyafanya katika mambo sita. Hilo litakuwa liko wazi sana katika darasa litakalomalizika la hili. Kwa hivyo jambo ambalo ni haramu pia mwanadamu kulifanya wakati hana alwudhu huwa masul mushafi, na maana yake huwa kullu ma kutiba alayhi Qur'anun lidirasa, ni chochote ambacho kimeandikwa Qur'ani hata kama ni herufi moja. Maana mfano imeandikwa nun, na ile nun minal Qur'an huwa Qur'an. Kwa hivyo kama imeandikwa mahali, wewe ni haramu kuigusa kama hauna alwudhu. Iwe imeandikwa kwa sababu ya kusoma, maanake mara nyingine aweza akaandika mwalimu kwenye blackboard. Akishaandika kwenye blackboard, yule mwalimu hana ruhusa tena kugusa tena blackboard ikiwa hana alwudhu. Ni masala wanazuoni wanaeleza, hata yule ambaye anaandika Qur'ani, anapoandika Qur'ani pengine anashika kalamu na karatasi, yeye kuandika si tatizo, si makosa, lakini lau atashika ile karatasi anayoandikia Qur'ani pia anapata madhambi. Ndio maana ya masul mushaf. Okay, ima ni kwa ajili ya kusoma, walau hamluhu walau amudan, hata kama ni kipia sehemu tunaona baadhi za pila zimeandikwa Qur'ani, au lauhan, tunaona baadhi ya majumba yamewekwa baadhi ya alwah zimeandikwa ndani yake Qur'ani, au qirtasan, au pengine karatasi imeandikwa ndani yake Qur'ani. Kwa namna hii wewe ni haramu kugusa almushaf ikiwa hauna alwudhu, na haya yote yanaingia ndani, ima ni almushaf ambao ni Qur'an kamil, au ni kitu kimeandikwa kwa sababu ya kusomwa, mfano mwalimu ameandika katika blackboard, au pengine kama tulivyoelezwa umeenda kwenye kipia, ni kipia mfano ni pila ya msikiti au ya sehemu yoyote ile, imeandikwa ndani yake shay'an min alquran, wewe kugusa itakuwa ni lazima uwe na alwudhu. Hapa ni masala pengine muhimu pia niyataje, wanayazungumza fuqaha, na hapa mtaomba tu kwa sababu ni masala kidogo ni mukhtalafun fihi, lakini ni dharura tutaje kwa sababu ni suala linatajwa na wanawazuoni. Ilivyokuja katika fiqhi, na ndiyo lugha iliyotumika na wanazuoni na ndiyo lugha imetumika katika baadhi za hadithi, yaitwa at-tamima. At-tamima, tamima katika lugha ya Kiswahili, tumesema lugha ya Kiswahili ni lugha maskini, haiwezi kutafsiri baadhi za lugha za Kiarabu. Sisi mara nyingi tutafsiri tamima kwa maana ya hirizi. Kwa hivyo utakuja kuona baadhi yetu watakuwa pengine wanayo hirizi katika shingo yao au katika kofia yao au katika sehemu yoyote ile, inaitwa at-tamima katika lugha ya Kiarabu. Na hili ni swala limeelezwa na wanazuoni. Maana yake ni at-tamima, na tumesema ni amrun mukhtalafun fihi. Wanazuoni wana mvutano mkubwa sana katika suala hili. Kuna baadhi huandika aya za Qur'ani, ikiwa itakuwa imeandikwa aya za Qur'ani kwa maana ya hifadhi au kutabaruku, tabarukan, hapa wanazuoni wanasema mafish mushkila, si tatizo. Hii si lazima wewe uwe ala wudhuin, si lazima wewe uwe ala wudhuin. Na ili kuweza kufafanua haya masala kwa marefu na mapana, ni kuwa baadhi ya wanazuoni na baadhi ya hawa wanazuoni wameweza kutajwa kutoka katika karne bora Miongoni mwao ni masahaba na miongoni mwao ni tabiina wa hakadha. Lakini wanawazuoni, kwa sababu kukawa kuna kitu kinafanana na tamima katika hirizi, mengine yakawa yanaandikwa ndani yake ushirikina ambao hauna uhusiano wowote na Uislamu. Kwa hivyo kuna wengine wakawa wanaweka hirizi lakini hazina uhusiano wowote na Uislamu, na hili ambalo halina uhusiano na Uislamu ni suala ambalo ni muttafaqun alayhi kuwa ni haramu. Lakini ikiwa ni ayat alqurani au ni adhiya maathura, ni dua ambazo zina athari ama zimepokewa kutoka kwa salafu na saleh, si makosa kulifanya, lakini wanazuoni hawakufungua mlango huu kwa upana sana kwa sababu ya hofu ya kufungua mlango mwingine ambao wengine wanalo jambo ambalo kwamba halimo katika Uislamu, ambao wao wenyewe wanaeleza katika wanazuoni wanasema ni saddu dharia, ni kuzuia mlango ambao unaweza kufungua mlango ambao hauruhusiwi katika sheria. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wakasema bijawazi in kana alquran, ikiwa ile hirizi imeandikwa ndani yake Qurani au asma Allah, ama kumetajwa majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ma i'tiqadi naf'i min Allahi wahdahu, pamoja na kuitikadi na kuamini kuwa anayeleta manufaa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa baadhi ya wanazuoni wakasema ni jaiz, ni jambo linakubalika. Na amepokea al-Imamu Abu Daud katika sunan zake akipokea kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma annahu kana yuallimu banihi ad-du'a, huyu alikuwa akiwafundisha watoto wake dua, akiwafundisha baadhi za adhkar ambazo kwamba hizi adhkar ni kama hifadhi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama Suratul Ikhlas, Suratul Falaq wa hakadha Suratul Alaq na mengineo katika sura ambazo kwamba zajulikana ni hifadhi, akiwafundisha watoto. Lakini wale ambao hawatamki Qur'ani na hawajabalighi alikuwa akiwaandikia kisha akiwaekea kwenye kichwa. Huyu ni sahaba, amepokea al-Imam Abu Daud katika sunan zake. Na anatajwa Sa'id ibn al-Musayyib, huyu naye anasema annahu kana la yara ba'san bitamaim in kana min al-Quran. Huyu naye alikuwa haoni kama kuna makosa lau hirizi itakuwa ni fungu lililoandikwa ndani yake Quran. Na baadhi ya wanazuoni akiwemo al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, na ndiyo kauli yenye nguvu katika madhehebu yake, ni kuwa atamaim ni bora kujiepusha nayo. Lakini kuna kauli pia katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ikiwa tamaim ni min al-Quran al-Karim fajaizun, lakini kama hapa tulivyoeleza pale mwanzo ni masail mukhtalafun fihi, masala ambayo wanazuoni wamekhtalifiana ndani yake, lakini kwa sababu yatajwa lau itakuwa ni tamima iliyoandikwa ndani yake Qur'ani, basi si makosa kuwa mtu ambaye hana udhu kugusa ile tamima. Jambo lingine ambalo wanaolieleza wanazuoni, lau Qur'ani itaandikwa yote, walau saghiran, japo ni ndogo. Maanake leo utakuja kuona kuna mtu anaweza kukushikia kitu hivi kidogo sana akakwambia ndani yake kumeandikwa Qur'ani mzima, hata kama huwezi kusoma. Hapa wanazuoni wanasema hata kama itakuwa ni kwa maana ya hifadhi na imeandikwa ndani yake Qur'ani kamili, hapa masala yanabadilika. Masala yanabadilika, inakuwa sasa wewe kuigusa inakuwa ni haramu mutlaqan, moja kwa moja, tofauti na kama pengine mtu ameandikiwa aya moja, aya mbili. Na tutakuja kuona wengi katika hizi pete, tutakuja kuona pengine pete zingine zimeandikwa shay'an min alquran, imeandikwa pengine jina la Allah subhanahu wa ta'ala au ayatul kursi wa hakadha. Ikiwa ni kwa maana ya tabarukan, basi si makosa ikiwa utavaa pete Bila udhu, au pengine wale ambao kwamba wamewekewa chain mfano, na haya ni masala mukhtalafun fi, pengine utaona ni bango ambalo limeandikwa Ayatul Kursi, pengine utakuja kuona katika Asian community. Ikiwa ni kwa maana ya tamima fala ba'sa fi, lakini ikiwa ni masala wewe umevaa tu na ni Qur'ani, lazima uwe na ala udhu. Ni masala wanazuoni wameeleza kwa mapana na marefu. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo ni haramu mwanadamu kuifanya wakati yeye ala ghairi wudhu'in ni masul mushaf. Na hapa nataja Ibnu Hajar Al-Haytami, moja katika wasomi wanaotegemewa katika madhhabi ya Alimamu Shafi'i, karibu takriban karne ya 10, na huyu alikuwa ni katika mamufti wa madhhabi ya Alimamu Shafi'i katika Makka Al-Mukarrama. Anazungumzia ili suala la uandishi wa Qur'ani katika sehemu ndogo, pengine Qur'ani nzima. Anasema wal ibra fi qasdi ad-diras wa tabarruk bihali alkitabati duna ma ba'daha. Wal ibra, mazingatio yanapatikana fi qasdi dirasati wa tabarruki, kwa yule ambaye kwamba anataka kusoma au anataka kutabaruku na zile aya za Qur'ani, bihali alkitabati duna ma ba'daha, wakati wa kuandika sio kile kitakachofanyika baada yake. Yani yule anayeandika Qur'ani nzima, hata kama ni hati ndogo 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 ndogo, ni wakati yeye atakaposoma tu au wakati yeye anapotaka tabarukan bikitabati alquran. Lakini baada ya hapo, ikiwa amekamilisha kuandika Qur'ani nzima, itakuwa ni haramu kuigusa bila ya alwudhu wa hakadha. Na vile vile anasema al-Imamu Nawawi, huyu pia ni moja katika wanazuoni wanaotegemewa katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, anasema wasawaun massa nafsa almushaf, sawa sawa amegusa mushaf iliyozoeleka kwetu, ikiwa ala ghairi wudhuin unapata madhambi, awil hawashi. Utakuja kuona kama mfano mushaf au tafsiru Jalalain, utaona kuna ndani Qur'ani na kando pia kuna Qur'ani. Ile iliyoandikwa inaitwa hawashi katika mustalaha za kiilmu, kile kilichoandikwa kando zinaitwa alhawashi. Hata wewe mfano unayo Qur'ani yako waisoma, na penginepo katika kusoma huwa waandika kando ya hawashi baadhi za aya kama kujikumbusha, au pengine ni jambo unataka ibra nayo. Kugusa hii ya ndani ni haramu, na hawashi vile vile ni haramu kwa sababu ni Qur'an. Kwa hivyo sawa sawa ni mushaf iliyozoeleka awil hawashi awil jild. Na jilda hapa inategemewa ni cover ya mushaf. Utakuja kuona cover haijaandikwa chochote, lakini ile cover imekava kitu gani? Imekava Al-Qur'an Al-Karim. Na hapa ndipo wanapozungumza wanazuoni, aliokuwa karibu na mtukufu na yeye anakuwa mtukufu, na aliokuwa karibu na muovu na yeye anakuwa muovu. Kwa hivyo hii cover imekuwa bora kwa sababu ya kuwa karibu na nini? Na Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo na kugusa cover ya Qur'an Al-Karim vile vile kama anavyozungumza al-Imam An-Nawawi pia vile vile ni haramu, hata kama ni ngozi. Wasunduq, sisi siku hizi tuna Qur'ani kisha ina mfuko wake inaitwa sanduku, au pengine sanduku kubwa ikiwemo ndani yake Qur'ani, na ile mfuko ina ndani yake Qur'ani, pia ni haramu kuigusa, tashrifan na ta'dhiman likitabillah, kwa sababu ya kuitukuza kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ukitoa mushaf, msahafu umeitoa Qur'ani ndani, ikabaki sanduku haina chochote, au pengine mfuko wa, na siku hizi mara nyingi utanunua Qur'ani na mifuko yake, ile ni sanduku ama mfuko wake. Kwa hivyo ukitoa hamna tatizo, unaweza kugusa ule mfuko na sanduku ya Qur'ani ikiwa Qur'ani haimo ndani yake. Wa hadha huwa almadhhabu almukhtar, haya ndo madhehebu ambayo wanawazuoni hususan wa madhhab ya alimamu Shafi'i Wameona ina nguvu zaidi, ingawa qila la tahrumu hadhihi thalatha, baadhi ya wanazuoni wanasema haya matatu si haramu: kugusa kava au sanduku ya mushaf, okay, au pengine ngozi ya mushaf. Lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kuwa ni haramu, kwa sababu kauli hii ni kaulun dhaifun, ni kauli yenye udhaifu sana katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Na swala lingine wanalolizungumza, kwa sababu haramu tumezungumza ni yule anayefanya haramu anaandikiwa madhambi. Je, ni dhambi gani? Kwa sababu madhambi tunayo sampuli tatu ya madhambi. Kuna madhambi yanayojulikana al-kabair, na kuna madhambi yanayojulikana as-saghair, na kuna madhambi yanayojulikana al-lamam. Al-kabair ni madhambi makubwa, ambapo wanazuoni wanatueleza al-kabira, dhambi kubwa, hiya kullu dhanbin rattaba ash-shar'u alayhi haddan fi dunya, dhambi yoyote ambayo ina penalty, ina had katika dunia, ukifanya ujue inajulikana ni moja katika al-kabair. Au waidan khasatan fil akhirah, au pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikemea na kesho siku ya Kiyama itakuletea matatizo. Pia hii ni moja katika ishara ya kuonyesha dhambi ile ni katika al-kabair, ni madhambi makubwa. Sasa haya tuliyoyataja, masu al-mushaf ni dhambi gani? Ni katika dhambi saghair au ni katika al-kabair? Wanazuoni wanatueleza, na huyu ni moja katika mwanachuoni wa madhhab ya al-Imamu Shafi'i, anajulikana kana Ash-Shabramilisi. Jina lake lenyewe pia ni gumu, lakini jina lenyewe lake la hasili ni huwa Sheikh Ali bin Abi Dhiya Nuruddin. Huyo anasema wa dhahirun anna massahu ma alhadathi, kuishika Qur'ani bila ya hadath laysa kabiratan, si dhambi kubwa, yani si katika kabair kushika almushaf bighairi wudhu, ni dhambi lakini sio katika alkabair. Bikhilafi salati, tofauti na yule anayeswali bila alwudhu, fa innaha kabira, ni katika madhambi makubwa. Au tawaf, yule anayefanya tawafu bila alwudhu, fa innaha kabira, ni katika madhambi makubwa. Au sajdati tilawati wa shukri, na haya tumeeleza, naomba wanaosikiliza warudi katika darasa, hata namna ya kuswali sijdatu tilawa na sijdatu shukri wengi sisi hatujui. Kwa hivyo utamwona mtu tu papa ameshuka Allahu akbar, ashamaliza, kwa sababu ni sehemu katika sala. Tulisema la budda min takbiratil ihram, Allahu akbar, na uelekee kibla, kisha upige takbiratul ihram, umeingia katika sala, maana yake ni shay min as-sala, kisha piga takbiri ya sijdatu tilawa. Baada ya hapo rudi utoe salamu, hakuna tahiyat. Allahu akbar, ushatoka katika sijda, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haya tutakuja kueleza tukifika katika mlango wa sala. Lakini unataka kusujudu sijdati shukri au sijdatu tilawa, la budda min takbirati al-ihram, kwanza ala wudhu, uwe katika alwudhu, kisha takbiratul ihram, kisha sujudu. Ukishamaliza kusujudu toa salamu, na hapo utakuwa umepata sijdatu tilawa na sijdatu shukri. Lau utasujudu sijdatu shukri au sijdatu tilawa au sala au tawaf bila wudhuin, huyo mwanachuoni anatuambia ni kabira, ni katika madhambi makubwa, tofauti na yule ambaye kwamba anayegusa mushaf bila alwudhu. Hapa kuna masala muasira. Je, mimi nilokuwa na smartphone yangu, nina kompyuta yangu, nina laptop yangu, nina iPad yangu, na nina uzoefu wa kusoma Qur'ani kupitia simu yangu au laptop yangu, Je, yaingia katika masul mushaf? Kwa yule hana alwudhu anapata madhambi? Hadhihi masail muasira, ni masala ya kisasa, na tabaan wanazuoni wa kisasa wamegawanyika katika kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kuwa mimi ninaposhika iPad yangu au simu yangu ina softwares mbalimbali nyingi, na katika software zilizokuwa ndani kuna application ya Al-Qur'anul Karim. Hii itakuja baada yake, baada ya masul mushaf wa hamluhu. Kubeba Qur'ani ni haramu kuibeba, isipokuwa kama utaibeba Qur'ani na baadhi ya vyombo vingine. Kwa hivyo gadgets tunazozitumia tunaweza tukabeba Qur'ani ndani yake, kwa sababu ndani ya gadgets sio Qur'ani peke yake, kuna softwares mbalimbali. Lakini tunapofungua application ya Qur'ani al-Karim ikadhihiri katika skrini yangu nasoma Qur'ani, je, ni kweli nagusa Qur'ani ama nagusa simu? Hapa wanazuoni katika kauli ya kwanza wanasema ukishaifungua application, hata ile simu, hata ile app, hata ile iPad, whatever tab yoyote uliokuwa nayo inakuwa katika hukumu ya mushaf, kwa sababu application sasa ina function, ni application ya nini? Ni ya Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo usishike, usiibebe mpaka utoke katika ile application. Hii ni kauli katika baadhi ya wanazuoni, na mimi naona kwa sababu ni muasir, ni katika ulimwengu wa kisasa, ni vyema mtu awe ala udhu madamu ana desturi ya mara kwa mara kusoma Qur'an al-Karim. Ukifungua application basi jua uko katika ala wudhu. Kauli nyingine katika muasirin wameeleza deep kidogo katika masala yanayofungamana na mambo yaliyomo ndani. Je, hapa mimi ninapoangalia naiangalia Qur'ani ama ni miangaza iliyojichora au iliyojionyesha au ni picha ya Qur'ani? Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wakaangalia sana katika mambo yanayofungamana na ufundi unaopatikana katika software hizi, wakasema la alaik, ni tofauti na mushaf, kwa sababu hapo ukigusa umegusa screen. Kwa hivyo ukiscroll kihakika wewe umegusa screen, lakini inakuonyesha wewe umefanya nini? Umekwenda katika page nyingine na page nyingine na page nyingine. Na hii ni sahali kwa yule ambaye mfano ana desturi ya usomaji wa Qur'ani, lakini amepatwa mara nyingine hana alwudhu. Je, afungue application asome ili awe na ruhusa kubeba simu yake au iPad yake? Hii ni kauli ambayo kwamba inamsahilishia mtu ambaye alikuwa na desturi ya kusoma Qur'ani. Kwa hivyo yote mawili yanawezekana, lakini wewe ni talibul ilmi, wewe ni shekhe mfano, wewe una uzoefu wa kusoma Qur'ani katika simu yako ama iPad ama laptop yako, chukua kauli ya kwanza ili kuipa heshima ile Qur'ani na ili kuipa heshima ule mushafa ambao kwamba unaisoma. Na haya ni masala yatakuwa inshallah tumeyakamilisha katika suala la tatu linalofungamana wa masul almushaf. La mwisho ambalo ni la nne na wanazuoni wamelitaja, wa hamluhu, ni kubeba mushaf. Pia ni haramu kubeba mushaf. Haya si marefu sana, yatakuwa yanafanana, ingawa nasi ya Qur'ani ilipokuja la yamassuhu illa almutahharun, nasi ilipokuja ni hivi. Kwa hivyo ikiwa umezuiwa kugusa, je, kubeba? Kwa hivyo hii ni qiyas kutoka kwa wanazuoni wa fiqh. Ikiwa wewe umekatazwa kugusa, basi kubeba ni ablagh min almas. Ni kama mfano tumeelezwa na Qur'ani, wala taqrabu zina, usikaribie zina, lugha imekuja hivi. Lakini wao wanasema hatukukatazwa kuzini, tumeambiwa tusikaribie Zina. Kwa hivyo wewe umeingia mzima mzima. La, ikiwa umekatazwa kukaribia, wewe umeingia. Wewe bana mheshimiwa, usifike karibu na mlango wangu. Wewe pap, umo ndani ya mlango, ndani ya nyumba. Kef? Kwa hivyo hapa wanazuoni wakatumia qiyas ambao yakubalika katika ilmu. Madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika Qur'ani yake, akatwambia la yamassuhu illa almutahharun, hawaigusi isipokuwa wale wenye tahara. Na tahara hapa tutakuja kuelewa katika tahara ya pili ya wale ambao kwamba sio Waislamu, innamal mushrikuna najisun. Je, asiyekuwa Muislamu anafaa kugusa Qur'ani ama ni Muislamu peke yake? Ni masala muhimu, lakini katika darasa linalokuja tutalifafanua zaidi kuonekana ile hishma ambayo tumepewa na Al-Qur'an Al-Karim na tumepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa wanazuoni wakasema madamu tumekatazwa sisi kugusa al-mushaf, basi al-ablagh ni hamluhu, na huku kubeba kuna masail kama tulivyotaja. Je, mimi nimekatazwa kugusa? Naam. Je, kubeba? Mimi ni talibul ilmi, mimi ni mwanafunzi nasoma madrasa, lakini katika begi langu nina sera, katika begi langu nina hadithi, katika begi langu nina hisabu, katika begi langu nina lugha kadha wa kadha, na pia katika begi langu kuna al-mushaf. Je, ninapobeba lile begi huwa nimebeba al-mushaf ama nimebeba begi kwa maana ya vitabu vote? Hapa wanazuoni kidogo wakawa wepesi. Ikiwa begi lako limekusanya ndani yake baadhi ya vitabu, basi si makosa kubeba al-mushaf ndani yake. Okay, si makosa, na hiyo itakuwa imetupa pia sisi kwa kauli ya wale wanaobeba yani simu zao ambazo ndani yake kuna applications za Qur'an al-Karim, wa ila itakuwa sasa pia tuzidelete zile applications kwa sababu ni mushaf, lakini madamu hamluhu pamoja na vinginevyo inaruhusiwa. Swala lingine ambalo lilikuwa likinishughulisha mimi na sijapata jawabu, lakini nitataka nishare na nyinyi, ni kama driver kazi yake ni kutransfer au kazi yake ni kubeba mishafu. Gari haina shughuli yoyote isipokuwa ni misahafu, ni Qur'an. Kwa hivyo hakuna ndani yake isipokuwa Qur'an al-Karim. Kwa hivyo anachukua sehemu akipeleka sehemu nyingine. Je, huyu ataruhusiwa kuidrive ile gari bila alwudhu? Kwa sababu sasa gari anabeba mushaf peke yake, ni mishafu, anapeleka msikiti mwingine. Na hili tutakuja kuliona zaidi katika kampuni ambazo ni wachapishaji wa misahafu. Kwa hivyo wanapeleka mishafu katika bara la Afrika, mfano ndege, kuna ndege kadhaa maksusi ambazo kazi zao ni kubeba misahafu peke yao kupeleka sehemu moja hadi nyingine. Na huyu pia katika hamluhu itakuwaje? Mimi sijapata jawabu, lakini imenishughulisha wakati nilipokuwa nikifanya utafiti. Kwa hivyo na nyinyi nitawaomba muliangalie, mulishughulikie. Pengine katika wiki inayokuja tutakuwa tumepata jawabu itakuwa namna gani. Na haya yatakuwa ni mambo manne ambayo ni haramu mwanadamu kuyafanya ikiwa hana alwudhu. Darasa linalofuatia ni alhadath alawsat. Ingawa mwenye kitabu ametuambia alhadathul akbar, lakini kulingana na mambo ambayo kwamba ni haramu ndani yake, ni mambo ambayo kwamba ni sita haramu mtu kuyafanya. Yale manne ya alwudhu, kisha mambo mengine mawili yanaongezeka ndani. Kisha tukitoka hapo tutaingia katika alhadathu alakbar, na hapa itawahusu zaidi wanawake, ambapo sasa hata kufunga hawezi kufunga, anaambiwa asifunge. Haya masala yao yanakwenda mpaka 10, na kama ni mume na mke akiwa katika hali fulani haruhusiwi, ni haramu kucheza na yeye ma baina surati wa rukba. Ni masala tutakayaeleza katika wiki inayofuatia. Dakika zilizobakia inshallah taala tutapata adhan, na baada ya adhan Kwa majal ni maswali, kama mtu atakuwa na maswali, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ambaye hana alwudhu ni haramu kwake kufanya mambo manne kama tulivyoeleza kwa mapana. Kuna jambo moja pia nimesahau kulitaja, tutakuja kuona mfano hii yaitwa kursi au kursiyul mushaf. Hii pia ina hukumu yake. Ikiwa kursiyul mushaf juu yake ina Qur'an al-Karim, siruhusiwi kugusa hapa wala chini yake ikiwa sina alwudhu, ta'dhiman wa tashrifan lilqur'ani al-Karim. Ama ikiwa Qur'ani ni munfasil, iko kando, marhaba. Hapo utakuja kuona mashallah, Mungu ajaze kheri wazee wetu ambao wanadumisha qiyamu layl katika vyumba vyao. Utakuja kuona kuna taa mahsusi, na kwa sababu ya udhaifu wa macho yao wameweka kursi ya almushaf mkubwa wenye hati kubwa. Kwa hivyo inapofika usiku wa manane wanainuka wanafanya qiyamu layl. Kwa hivyo ikiwa hiyo kursiyul mushaf, na huo mushaf mara nyingi ni mkubwa sana, ukiingia hapa ukienda katika yale maduka utaona ni mushaf mzito mkubwa na hati zake ni kubwa. Kwa hivyo ikiwa ni daim mushaf uko pale hautolewi, basi itakuwa ni haramu yule ambaye kwamba intaqadha wudhuuhu kugusa ile kursi madamu Qur'ani iko juu yake. Na yote haya yamekuja kwa sababu ya kuipa hishma na kuitukuza Al-Qur'an Al-Karim. Insha Allah Taala, kama kutakuwa kuna maswali, tafadhalu mashkurin. Kuna swali lolote linafungamana na darasa letu, karibuni, ulizeni maswali, karibuni. Naam Haji. Naam. Naam habib. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Malik, tupate mic. Acha tupate mic tusikie sote tufaidike. Arhab.
Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gut. Kama das ist
Ana. Ana. Ndiyo. Mashaallah. Anasema mtu amekuwa na furaha ama amepata kitu cha bishara. Maanake sijati shukri ni wewe unapokutana tabani na ahkam zake sijati shukri. Kuna swali lingine upande ule, lakini mtu ambaye ameonana na jambo limemfurahisha, amepata mtoto mfano, habari nzuri, au umepewa bishara, umepewa kazi ya juu, ni furaha, ni habari nzuri. Kwa hivyo pale pale umetaka kufanya sijati shukri kwa sababu ya furaha. Ikiwa wajua kufanya sijati shukri bila udhu ni haramu, haina tatizo kama haujui. Lakini kama wajua, nenda kashike udhu, kwa sababu ni ibada hiyo, unatoa shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Piga takbiratul ihram, ingia katika sijda na ushukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingine inaweza kuwa pengine si furaha tu kama tulivyotaja, pengine wewe umebahatika, yani kuna balaa imetokea, lakini wewe umeokoka, haukupatikana na matatizo fulani. Pia ni vyema kuleta sijda shukri, kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umejua. Basi dawi maala alwudhu, kisha piga takbiratul ihram, ingie katika sala na usujudu, sijda shukri yako itakuwa imekubalika. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. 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 Ameuliza swali nzuri, na hili litakuja pengine katika darasa linalokuja. Sisi haya tuliyozungumza tumesema hamluhu wa masuhu, kuigusa Qur'ani na kuibeba Qur'ani ikiwa hauna alwudhu. Lakini Ukiwa una janaba, na hii ni mada itakayokuja baadaye, mbali na haya ni haramu kuisoma Qur'ani. Kwa hivyo hata kama iko kwenye ukuta, lakini kusoma ya fiqhi ni kutoa sauti, ndio maana ya qiraa. Okay? Kwa mfano tunapoingia katika sala, tumeambiwa katika mambo ambayo kwamba ni arkanu sala ni qiraatul Fatiha. Kwa hivyo yule anaingia katika sala akapiga takbiratul ihram, hayataeleza kwa mapana katika mlango wa sala. Kwa hivyo wewe ni lazima useme Allahu Akbar, lazima. Huwezi kufanya, haujaingia bado katika sala, maana yake takbiratul ihram lazima alqiraa, kisha qiraatu surati al-Fatiha. Qiraatu surati al-Fatiha ni usome wewe uisikie, yani bimaana sauti yako isikike, ndio maana ya qiraa. Lakini wewe umeangalia hivi, ulimi wako haukusema chochote, okay, haina tatizo. Ikiwa hauna alwudhu unaweza kuisoma Qur'an. Ikiwa hauna udhu, umehifadhi suratu Yasin wa hakadha, unaweza kuisoma Qur'an kama hauna udhu. Lakini kama una janaba, hii ni mada yetu ya wiki inayokuja. Kama una janaba hautoruhusiwa. Kwa hivyo yule ambaye kwamba hana udhu, mambo manne peke yake tumesema ni as-sala na kile kinachofanana na sala tumetaja, At-Tawaf, tamam, masul mushaf, kugusa mushaf, wa hamluhu, na kuibeba mushaf. Hatujataja qiraa, qiraa itakuja katika darasa linalokuja. Kwa hivyo yule ambaye kwamba hana udhu, ameshindwa kushika mushaf, lakini ni hafidh likitabillah, unaweza kuisoma Qur'ani wala haraj. Tamam, marhaba. Tokes, wa alaikum salam. Mike imezimwa hiyo, sisikii. Sasa iko sawa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamam. Jamil. Hani masala kwa hakika ni masala mapana sana katika fiqh. Ameuliza ndugu yetu, pengine baba ana watoto wawili, mmoja amempata nje ya ndoa na mwingine ni ndani ya ndoa, na wakawa jinsia mbili tofauti. Kauli yenye nguvu ni kuwa hawezi kumuoa. Okay, kauli yenye nguvu katika fuqaha, yule ni dada yake, lakini hawarithiani, huyu hamrithi huyu na huyu hamrithi huyu. Hata yule mtoto nje ya ndoa hamrithi babake. Tumetaja hapa sisi katika baadhi ya masala kwa yule baba, madamu umefanya haraka, umeenda nje ya ndoa ukapata mtoto nje ya ndoa, hauna ruhusa, yani utabaki ni baba, lakini baba hauna nguvu katika sheria, hamrithiani. Mtoto hakurithi wewe na wewe haumrithi yule mtoto aliyokuwa nje ya ndoa. Sasa hivi wanazuoni wanazungumza what is the solution, kwa sababu pengine mwanamume amefanya makosa kweli, ni masala yanazungumzwa na wanazuoni, na wanazuoni wanasema mwanamume anaweza kumpa kitu yule mtoto wake, kwa sababu atakapofariki haingii katika urathi, akamtoa na anaweza kumlea akamsomesha akawa hata msomi mwenye dini wa hakadha, anaweza, kwa sababu dhambi si makosa yake, dhambi ni wale wazazi wake. Kwa hivyo ni masala leo wanazuoni wanazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu wal afwa minkum.